Huyo hapo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge anayeachia madaraka yake ya ubunge pale Ruangwa.
Mm. Ndiyo.
Ehem. Akiwa waziri mkuu, huyu ni waziri mkuu wa 10, sawa, wa Tanzania baada ya uhuru.
Mhm.
Lakini vile vile amefanya kazi na marais wawili kama ulikuwa hujui. Amefanya kazi na John Magufuli ambaye alimteua kwa mara ya kwanza kama waziri mkuu na Samia Suluhu Hassan alichukua madaraka baada ya kifo cha mtangulizi wake.
Mm.
Umenielewa vizuri eh?
Mhm.
Sasa Magufuli alimteua Majaliwa katika awamu zake zote mbili. Mara ya kwanza ilikuwa Novemba 19, 2015. Mara ya pili ilikuwa Novemba 16, 2020. Wakati Rais Samia alipoingia madarakani Machi 19, 2021, aliendelea naye.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Na aliendelea yeye akiendelea kuwa mbunge wa Ruangwa kama ambavyo sheria inatutaka, sio?
Mhm.
Sasa yapo mengi ya kukumbukwa, lakini mimi nitaenda haraka haraka sababu ya muda na FBI yetu.
Mhm.
Yapo mengi ya kukumbukwa ambayo ameyafanya, ukiacha mbali hilo ambalo nimekuambia. La kwanza ni hulka yake binafsi ya kuwa na utulivu. Majaliwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na utulivu sana, hata anapokuwa kuna sekeseke lolote lile, humuoni akipaniki wala akiwa na mshtuko wa aina yoyote.
Mm.
Ni mmoja wa viongozi ambao wamekuwa na utulivu mkubwa sana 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 sana, na ni mmoja kati ya viongozi ambao anayeogopwa kuliko hata viongozi wengine.
Mm.
Umeelewa eh?
Wametaja sababu?
Sababu sikupi, wewe jua tu hivyo.
Na sawa.
Wewe si umeniambia muda.
Haya. Haya, ni muda, ni muda, ni muda.
Umeelewa vizuri. Ni mmoja kati ya viongozi ambao wanaogopwa, sababu inawezekana ikawa ni nafasi yake ya kuwa mtendaji mkuu wa serikali.
Mhm. Mm.
Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Ambaye ni waziri mkuu. Lakini ni moja ya mawaziri ambao wanawajibika.
Mhm.
Nielewa? Ni mwajibikaji.
Mwajibikaji.
Ni mwajibikaji sana sana sana, lakini vile vile ni moja kati ya viongozi ambao anapokea sana ushauri. Ukisikiliza kile ambacho kilizungumzwa kipindi fulani bungeni na wabunge wengi, utaelewa maana yangu ya hiki ambacho nakizungumza leo.
Mm.
Wabunge wengi walikuwa wanazungumza kwamba kati ya watu ambao ni wasikivu, ukiondoa utulivu ambao nimekuambia mwanzoni, pia ni msikivu na ni mtu ambaye anatoa nafasi ya watu kusikilizwa.
Mm.
Yaani wewe sema jambo lako, njoo uniambie.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Alafu rudi, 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 rudi hapa, rudi hapa, rudi hapa. Ehe. Njoo uniambie hilo jambo ambalo uko nalo. Kwa hiyo ni mmoja wa watu ambao anawapa watu fursa za kumfikia, anafikika kirahisi kwa yes, anafikika kirahisi na anaweza msikivu.
Ni maana ya kiongozi pia. Lazima awe msikilizaji. Mm.
Umeelewa? Lakini mwajibikaji, mchapakazi, ila ni kiongozi mwenye mamlaka.
Kuliko?
Umenielewa?
Mm.
Ni kiongozi ambaye anaogopwa. Yaani kwa namna ya kariba yake alivyoiweka, huwezi kwenda kwake lele mama, lazima uende na hoja ambayo inaelezeka.
Morning Bantu.